Watu walio wabaya kwa Mungu na watu walio wabaya kwa wanadamu wenzao, kisingizio kikubwa ni shetani. Lakini ni wazi ya kwamba katikati ya watu hao wote shetani yuko mbali kabisa. Wanapaswa tu kukumbuka na kujijua ya kwamba ni wabaya ili waweze kubadilika. Sometimes accept you are a bad person. Kubali wewe ni mtu mbaya. Kubali hauna upendo. Kubali wewe sio mtii. Kubali wewe sio mnyenyekevu. Kubali una kiburi cha uzima. Kubali ya kwamba una majivuno ndani yako. Kubali. Na kwa sababu unamsingizia shetani ndio maana huna matokeo. Lakini nataka nikwambie kuna vitu ambavyo hata huyo shetani ukimtaja anahusika, yeye binafsi hawezi kuvifanya. Sijui kama unajua ya kwamba katika kichwa cha Mungu hakuna mawazo ya Mungu ambayo anajipa stress kuhusu shetani. Hivi wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, kuna sehemu yoyote hapa katikati unaona Mungu akishughulika na shetani? Walitenda dhambi au kutenda dhambi? Basi kama Mungu alikuwa anawapenda sana Israeli, kwa nini asiende kumshughulikia shetani awaache Israeli waingie nchi ya ahadi kirahisi? Mungu alipotaka kutuokoa wanadamu, hivi kirahisi kilikuwa ni kipi? Kushughulika na shetani na kumuua au kumtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu? Unafikiri rahisi ilikuwa ni nini? Si kushughulika na shetani, chanzo cha matatizo. Lakini anasema badala yake anamtoa mwanae wa pekee ili kila amwamini asipotee. Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba bado kwenye kichwa chake hawazi kwa habari ya shetani, bali anawaza kwa ajili ya wanadamu aliowaumba. Ukiwa ni mtu wa kujipeleka mbele za Mungu kila wakati na kusema ni shetani tu alinisababisha, Mungu anakuona mtu wa ajabu sana. Watu wengi wamekwama kwenye eneo la mahusiano mengine, si tu na Mungu, hata na wanadamu wenzao. Kuna watu wanaweza kufanya kitu mpaka ukashangaa, unyama wa kipepo ambao haufai kubebeka, wala wasikii kuhukumiwa mioyoni mwao, lakini ukiwauliza watakwambia this is only devil. Unaweza kujikuta unaendelea kuwa mbaya kwenye jamii, kuwa mbaya ndani ya kanisa, kuwa mbaya kwenye utumishi, kwa sababu tu ya kutamka kila wakati this is only devil, and you don't accept you have to change. Kubali ulivyo mbaya na ubadilike. Hata kama ni ndani ya kanisa, kubali ulivyo mbaya na ubadilike. Hata kama ni kwenye jamii, kubali ulivyo mbaya na ubadilike.